Yeah? I wonder.
Kariss?
Okay.
Kariss? Nimemsikia hapo. Yaani ufuate huko huko.
Okay.
Mbona nakuita afu huitiki?
Sijakusikia bosi.
Sijapenda bana. Sasa
Okay.
mimi nataka unisaidie kudeki chumbani kwangu.
Lakini bosi, kipindi tunakaa na kaka tulisema kwamba mimi nitakuwa tunaishia kudeki sebuleni na jikoni na kwenye korido.
Ulisikia wapi?
Hamna bwana. Mimi si ndo bosi wako nakwambia. Mimi leo sijisikii vizuri, njoo nidekie basi.
Lakini sio makubaliano. Mimi tulikuwa tumekaa hapa siku ile na kaka akasema mimi chumbani sihusiki. Mbona unahusika ni wewe. Sasa mbona sasa hivi unaniambia tunakadeki chooni?
Nakwambia nimechoka. Kwani hapa kuna kakaako? Mimi si nataka unisaidie.
Bobo.
Kwani bosi wako nani?
Wewe hapo.
Sasa mimi si ndo nakwambia ukanidekie chumbani kwangu.
Wewe na kaka. Wote ni mabosi.
Njoo unidekie bwana, kakako hayupo. Hmm? Njoo bwana.
Sawa.
Tangulia.
Lakini kuta sasa utakuwaje?
Hakukuti, hayupo, ashaenda kazini. Ashawahi kurudi akienda kazini.
Lakini bosi si yupo yule dada wa kazi wa kike ndo angeleki kwako.
Afu sinivuruge basi, sawa? Nikikukata mshahara utanilaumu. Ah, tangulia.
Kwisha wewe, kwisha kabisa, kuva mbaria manji.
Kwisha mimi potelea pote, kufa mbali punda milia.
Lakini bosi sio vizuri.
Leo tu.
Okay.
Siku nyingine unakuja kufagia mwenyewe. Bosi na kachumba kazuri. Kana milimeta.
Mimi mwenyewe si mzuri. Unanionaje?
Penyewe bosi wewe ni kisu. Mungu alikuumba alikupendelea. Kaka anajua kuchagua.
Kweli? Sawa basi. Sasa anzia kusafisha kule.
Bosi una kitanda kazuri kana meremeta kana waka kama mataa.
Achana nacho, weka safisha.
Kama tuko Yerusalemu. Na mimi miaka ijayo nitamnunulia mama mkubwa kitanda kama kaivi. Yaani pale unafanya usafi huku mwenyewe una enjoy. Bosi. Bosi nini tena na wewe naye bana, mbona kwa hivyo bana?
Nini? Kwani vipi? Mbona unakuwa kama sio mwanaume?
Hi, sikia huyu naye eti kama mwanaume, mimi bwana michezo hiyo sitaki, mamangu ashanikataza.
Kwani hii ndo mara yako ya kwanza kushikwa hivi na mwanamke?
Acha bana kunishika kiuno bana. Bosi wewe umeniambia kwamba nakuja humu kufanya usafi, lakini sasa unaanza kunishika shika hivyo maana yake nini bwana?
Sikia basi. Mimi mwenzio hapo unaponiona nakaribia wiki. Mamangu kila siku akirudi kachoka. Kwa hiyo nilikuwa naomba basi leo wewe hapo. Kwa sababu nakuona wewe ni mwanaume mzuri.
Okay.
Handsome boy, alafu una nguvu. Kwa naomba basi unisaidie. Nataka uichalaze.
Bosi bwana, mimi sitaki mambo hayo bwana. Mimi nimekuja huku mjini kutafuta hela. Mama yangu na baba yangu aliniambia kwamba nenda mjini kwa makini na wadada wa Dar es Salaam. Sasa wewe unataka kunifanya mimi nirudi nyumbani sasa hivi. Bahati mbaya kaka amekuja akatukuta huku ndani, takuwaje?
Jamani, mimi si ndo nakwambia hayupo.
Hayupo hapa, ameenda job, mimi ameondoka mimi namuona.
Sasa umeshaona kaenda jobu. Si ndo muda wewe sasa, nafasi yako hii nimekupa, nimekutunukia, eh? Unanionaje? Mbona?
Ah, nipishe nipite bana, mimi niende zangu nyumbani.
Nini?
Niende zangu nje. Napinga mimi sitaki.
Hapa ndani utoki.
Ulisikia wapi?
Panda kitandani, si unapaona?
Bosi, lakini mbona nifanyia unyama lakini.
We mtoto kwani bwana? Ah.
Bosi, niache basi nitoke nje. Mimi sijawahi.
Hebu tulia basi we naye, mimi mwenzio nataka. Hmm? Toa basi mkanda huo.
Bosi, lakini anionea bana.
Hamna bwana, ni leo tu. Afu kwani ni kitu kibaya hivyo mpaka wewe uanze kulia hivyo? Toa basi huu mkanda.
Na napika.
Kaka yako.
Umeona sasa.
Sana si ashaondoka jamani.
Anaweza akarudi muda wote.
Mbona apokee simu yangu? Anataka kuniharibia tu mahesabu yangu. Oya. Inakuwaje mama?
Fresh kama Baridi.
Kama kawaida. Nataka unipeleke hapo Mgindoni. Shilingi ngapi?
Ah, tunaenda kwa 2000 mwanangu.
2000 tu hapo mwanangu.
Ndio hivyo mwanangu, tunapelekaga 2000
Da. Okay, basi twende. Niwaishe.
Hawezi kurudi bana. Toa basi.
Ngoja kwanza sasa boss. Boss, ngoja kwanza, ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi nyumbani mama ameniambia ushauri mwingi sana.
Nisikilize.
Akasema kuna ukimwi, kuna magonjwa ya ngono mengi. Niache basi mimi nitoke nje.
Nitakukata mshahara. Ona sasa. Leo tu tukifanya hivyo, yani ukaichapa vizuri, ukaicharaza. Nitakuongezea na mshahara, sawa? Yaani mara mbili, yani mshahara ambao unapokea wewe na yule ndugu yako. Wote unapata wewe. Sawa?
Kweli bosi?
Haki ya Mungu tena. Tufanye hivyo basi. Hayo swali.
Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana usiku. Si tulikuwa tunajua ni usiku, lakini tukapata ni mchana.
Sio hivyo umekunja sura jamani, kama tunafanya kitu cha kuua mtu. Utaenjoy ujue.
Unajua nini bosi? Ngoja basi kwanza tukubaliane kitu kimoja hapa.
Kitu gani?
Aha.
Mimi naomba.
Shika.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana usiku. Sisi tulikuwa tunajua ni usiku, lakini tukapata ni mchana.
Aya. Tuone uhalali
Fresh.
Baridi mwana.
Basi poa mwanangu.
Fresh.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kweli mimi leo naichapa. Lakini usimwambie mtu yoyote, usimwambie hata kaka, sawa?
Sasa jamani, unavyoniona mimi ndo naweza nikamwambia mtu kweli? Si nitakuwa najizalilisha.
Iwe siri yako sasa.
Nani?
Mke wangu.
Mume wangu.
Yesu wangu. Wananiua. Yesu, angalie Yesu. Yesu, uko wapi Yesu? Angalie watu wangu wananiua baba. Baba yangu unaniacha. Wauaji Yesu.
Mume wangu subiria kidogo kidogo nakuja tu.
Hivi unajua nachelewa kazini?
Sema kimeumana.
Sawa mume wangu nakuja.
God have mercy upon us.
Yaani mume wangu nakuja, mume wangu najua nakuja.
Fungua mlango.
No.
Jamani.
Mke wangu.
Mume wangu. Nakuja.
Sasa ulikuwa unafanya nini muda wote huo?
Eh?
Usinikuache hapa sasa hivi jamani, usingizi wa namna gani huo?
Hamna mume wangu, sio nilikuwa nafanya usafi, nilikuwa nakunja na mataulo yale. Vipi kwani?
Yaani unalala, unalala.
Hamna, nilikuwa nakunja tu nguo.
Unajua wewe unazingua sana.
Eh, hamna.
Mimi nakupigia simu upokei. Nilikuwa nataka nimwagize bodaboda, nimesahau funguo hapa. Aje nichukulie. Mke wangu.
Mume wangu. Simu mume wangu sijaisikia, nilikuwa nafanya usafi hapa, nilikuwa nafutafuta.
Yaani wewe bwana. Sasa nimesahau iko kwenye drawer. Nimeacha hapa. Hapa napo hamna sasa.
Kwani uliweka wapi mume wangu?
Yaani sielewi. Nadhani nitakuwa kwenye kabati tu.
Mume wangu. Ni kabati lipi?
Mimi sijui sasa nimeweka wapi. Unaona niuliza mwenyewe natafuta. Mpaka nachoka. Sasa sikia. Hebu nisaidie kutafuta, mimi niende toilet mara moja.
Sawa mume wangu, sawa.
Okay. Nitafutie basi. Alafu unajua Karis naye anazingua eh.
Kafanyaje tena?
Kwa sababu mimi nilimwagiza kwamba aende akachukue mbolea ili aje aweke kwenye hayo maua.
Kwani huko nje hujamuona mume wangu?
Sijamuona mimi. Acha nitafute namba nimpigie hapa mara moja.
Kwisha wewe.
Kwisha mimi.
Kwisha kabisa.
Kwa telea pote.
Kufa mbari ya mai.
Kufa mbali punda milia.
Mke wangu.
Be.
Wewe una shida gani mbona tena unafunga mlango wewe?
Nakuja mume wangu. Da.
Nifungulie mlango, nachelewa kazini jamani.
Nakuja.
Kwani una shida gani?
Eh?
Una shida gani?
Hamna mume wangu, yaani najihisi tu kama naumwa.
Hapo nakuja mlango umefungwa. Sasa naingia tena chooni unanifungia mlango. Shida ni nini?
Hamna mume wangu, nisamee tu buru, unajua nini mume wangu? Yaani najisikia vibaya kama kizunguzungu hivi, yaani akili yangu iko sawa. Lakini unajua nini mume wangu? Ile shati mimi si nikwambia usivae, mbona umelivaa sasa?
Ah, hili shati fresh tu, unajua. Mimi napenda mashati kama sio unaona ilivyo nikaa. Iko vizuri.
Lakini kwa unene wako mume wangu nimekupendeza, sio mbaya.
Au sio?
Ngoja nikupe funguo basi.
Haraka basi.
Hapa.
Alafu unajua Karis anazingua. Sawa, napiga simu tena apokei.
Hamna mume wangu, usijali, sawa? Mimi nitamuelekeza. Si unajua mimi nakupenda, sipendi ufokefoke hivyo.
Inakela. Sijui yuko wapi yani. Sasa mimi ngoja niende kazini.
Kweli.
Au sio?
Mume wangu, mimi nimekumisi. Si unajua nakupenda wewe tu.
Yeah, nisiendi kukufa, narudi baadaye.
Usichelewe, alafu mimi sitaki hizo na nimechoka mimi leo nataka.
Kweli? Sijali, baadaye basi.
Haya, poa, bye.